Lakini hotuba ambayo ilinifanya kama mimi kama mwanazuoni msomi, ambayo ilikuwa inaonyesha mwelekeo wake hasa anadhamira kwenda wapi na anaongozwa na dira gani, nafikiri ilikuwa ni hotuba aliyotoa kwa wafanyabiashara tarehe 3 Disemba. Hotuba ile inaelekea haikuandikwa, na mimi nimeona gazeti moja tu, nimeona kwamba limechapishwa gazeti la Jamhuri. Hotuba hiyo ile ilitolewa tarehe Disemba 3. Kwangu mimi kama msomi, hotuba ile ina umuhimu wa kipekee, na kwa kiasi fulani inanishangaza kwamba haijajadiliwa sana.
Nianze kwa kusema kwa dhati kabisa, natambua sekta binafsi kuwa ndio muhimili mkubwa katika kujenga uchumi wa soko. Kazi kubwa ya serikali katika uchumi wa soko ni kujenga mazingira mazuri kwa sekta binafsi kukua na kustawi. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano itajenga mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi.
Mimi kwa upande wangu ningependa kuchukua nafasi hii kuangalia kwa undani kidogo hotuba hiyo aliyotoa kwa wafanyabiashara, kwa sababu mimi naona hotuba hii inatupatia mwelekeo wake na mtazamo wake.
Nataka kuwahakikishia tutajitahidi sana kupunguza na kuondoa vikwazo na urasimu unaokwamisha uwekezaji wa biashara kuthamiri hapa nchini.
Na hapa baada ya kufanya uchambuzi wa hotuba ile, mimi naona kuna mambo matatu muhimu amegusia. Kwanza, navyoona mimi kwa uchambuzi wangu, ana mwelekeo wa kujenga uchumi wa kitaifa,
Tukiungana pamoja, tukafanya kazi pamoja kwa kuweka maslahi ya taifa letu mbele, nchi hii ni tajiri sana.
national economy. Na baadaye nitaeleza mimi sifa za national economy. Ya pili, anataka kudhibiti uporaji wa rasilimali na mtaji wa nchi, hasa rasilimali zinazoporwa na kusafirishwa kwenda nje bila wananchi kufaidika.
Haingii akilini. Kwa mfano, katika sekta ya madini, nchi inayoongoza duniani kwa kuuza Tanzanite iwe India, halafu ifate Kenya, wakati Tanzanite inatoka Tanzania. Nilitegemea mimi sekta binafsi ambayo iko hapa mungekuwa mmekaa na kusema hii enough is enough.
Na tatu, ameonyesha haridhiki na sekta ya fedha.
Tuna benki kubwa kubwa nafikiri zaidi ya 54, lakini ni ukweli benki hizi zote zinafanya biashara na serikali, hazijajikita kwenda chini kwa wananchi.
Haya mambo matatu mimi nimeona kwenye hotuba yake na ningependa kueleza maana yake. Kwanza tujikumbushe kwamba alikuwa anazungumza na wafanyabiashara, alikuwa anazungumza na sekta binafsi, alikuwa anazungumza na wawekezaji wa ndani hasa.
Kweli ndugu zangu, mimi nawapenda, mtapata sapoti kubwa.
100%, wala hamtakwama. Na kwa kweli kama kuna yoyote atakwamishwa kwa misingi ya ajabu ajabu ya rushwa, nimesema mwenyekiti, hata mimi usisite kuniambia au chief secretary au anybody, na tutachukua hatua, na hatua zitakuwa immediately.
Kwanza amesisitiza kwamba wawekezaji wa ndani au wafanyabiashara wa ndani wana nafasi yake katika kujenga uchumi wetu na nchi yetu, na yeye serikali yake itashirikiana nao. Lakini hakumalizia hapa tu. Alipokuwa anazungumza na hao wawekezaji, nafikiri aliainisha sifa za hao wawekezaji wa ndani. Yeye mategemeo yake nini kutoka kwa hao wawekezaji wa ndani?
Kwa wale wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine walikwepa ushuru wa serikali, waende wakalipe, wala hakuna mtu atakayewashtaki, kwa sababu tunachohitaji sisi ni ile revenue yetu, na tunahitaji mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Lakini baada ya siku 7 na siku 7 kuanzia leo, tukiwashika itabidi sheria itumike. Lakini kama hujalipa, nenda tu kalipe, tupate revenue ya kutosha, tufanye kazi, tuiendeshe nchi. Omba mradi mwingine wa kufanya tukupe. Na mimi nataka niwahakikishie, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie, kama kuna mfanyabiashara yoyote anataka kufanya investment yoyote akacheleweshwa na mtu yoyote ambaye yuko chini ya mamlaka ya uteuzi wangu, nasema hatabaki kwenye serikali huyo mtu.
Yeye nimeona katika hotuba yake amerudia rudia kusisitiza kwamba angalau hao wanakita kwenye uzalishaji, sio uchuuzi tu, yaani kununua bidhaa na kuuza kwa bei zaidi. Sio wachuuzi hao, hao ni wazalishaji, wanawekeza kwenye sekta ya uzalishaji.
Na kwa wafanyabiashara wazalendo, wala msiwe na wasiwasi. Hata ukitaka kuwekeza kwenye gesi, kwenye nini, mimi for me the room is there. Kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani ambayo haikuwasaidia watu wake wa chini. Na ukiwasaidia ukawajenga wazalendo, wale wengine watakuja kuingia joint venture, na ile pia itasaidia. Huwezi ukasema hawa hawawezi, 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 hawawezi. Kwa nini?
Na hii ni muhimu kwa sababu wengi ambao tunaoita wawekezaji sisi, hasa wa ndani, wafanyabiashara, ni sio wawekezaji, hawajakita kwenye uzalishaji, wamekita zaidi kwenye kuchuza au kuuza bidhaa.
Kwa hiyo niwaombe mimi sekta binafsi, kwanza mjiamini, lakini mtangulize uzalendo sana. Ukitaka mahali kuwekeza na uko serious, upate mapema, wekeza, uwe in joint venture au uko peke yako, kafanya. Sisi tutapata employment ya watu utakaowaajiri, sisi tuta collect revenue. Hiyo ndio survival ya serikali yoyote makini.
Mwalimu Nyerere aliongea vizuri sana swala hili mnamo mwaka 89, na Mwalimu pia alikuwa anazungumza wakati ule 89 na wafanyabiashara na watendaji wakuu wa serikali. Naviona kuna hotuba hii ya Rais Magufuli, kuna mambo ambayo unaweza kuyalinganisha yale alizungumza Mwalimu mwaka 89.
Baba, Kunifurahisha.
Sisi ni Tanzania mpya.
Baba, umenifuta machozi.